لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kwa ukarimu wake tukawa sisi ni wanadamu, aliyetujalia kwa ukarimu wake tukawa ni Waislamu, aliyetujalia kwa ukarimu wake tukawa ni katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu ndugu zangu, maisha anayoishi mwanadamu leo ni sehemu katika maisha ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu katika maisha ana marahil. Mwanadamu katika maisha ana maisha tofauti. Mwanadamu ana maisha kabla hajazaliwa, na mwanadamu ana maisha baada ya kuzaliwa, na mwanadamu ana maisha baada ya kuondoka hapa duniani. Haya maisha ambayo leo sisi twayaishi hapa duniani ni njia au ni wasila wa kuyatengeza maisha yetu ya kesho akhira au kuyaharibu maisha yetu ya kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, masala ya kufa ni masala ambayo hayana mjadala. Ni masala ambayo kila mmoja katika sisi yuwajua kuwa yako, na kila mmoja katika sisi yuwajua kuwa hakuna umri katika kufa. Waweza ukaondoka katika umri wowote, katika wakati wowote, hali yoyote na kwa sababu yoyote. Mwanadamu aweza akaondoka. Mmoja katika watungaji mashairi wa zamani alikuwa akiitwa Quss ibn Sa'ida. Aliandika mashairi yake akisema: fi dhahibina alawwalina min alquruni lana basair, lamma ra'aytu mawaridan lilmaut laysa laha masadir, wa ra'aytu qaumi nahwaha tamdhi alasaghir walakabir, la yarji'u almadhi ilayya wala min albaqina ghadir, ayqantu anni la mahalata haythu sara alqawmu sa'ir. Asema fi dhahibina alawwalina min alquruni lana basair, katika wale jamaa zetu ambao tumewazika, ukizingatia kwa makini Utapata mazingatio. Lamma raaitu mawaridan lilmauti laysa laha masadir, nilipoona mauti yapokea watu na kila anayepokewa harudi tena, kila anayekwenda haregei tena. Waraaitu qaumi nahwaha tamdhi al-asaghir wal-akabir, nikaona watu wangu, marafiki zangu, jamaa zangu, watu waenda mmoja mmoja. Leo twamzika mdogo, kesho twamzika mkubwa, kesho tukimzika mkubwa, kesho kutwa twamzika mdogo. La yarji'u almadhi ilayya wala min albaqina ghadir, wanaokwenda hawarejei, waliobakia na wao ni lazima waende. Asema aiqantu anni la mahalata haithu sara alqaumu sair, nimeyakinisha kwamba huko walikokwenda watu na mimi pia kuna siku nitakwenda. Kwa hivyo ndugu zangu, haya maisha tunayoishi ni safari. Kila mmoja katika sisi ana siku yake. Kuna waliotangulia, kuna tutakaofuatia kesho, kuna watakaofuatia kesho kutwa, lakini kila mmoja katika sisi ana siku yake ambayo yamngojea. Na ndiyo ukizisoma aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dha'iqatul maut. Ukisoma katika suratu Ali Imran, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Ukisoma katika aya nyingine, kullu shay'in halikun illa wajha. Ukisoma aya mbalimbali ndani ya Qur'ani utaona nazungumzia masala haya. Hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Hizi zote ni aya zinazothibitisha ya kuwa mwanadamu hata akapewa umri wa miaka 1000, kuna siku ni lazima ayaache maisha haya akapambane na maisha mengine ya barzakh, kisha baada ya maisha ya barzakh akapambane na maisha ya milele. Ndugu zangu Waislamu, kikubwa ni tumuombeni Mwenyezi Mungu na sisi atupe mwisho mzuri. Suali ambalo kila Muislamu katika sisi ni lazima ajiulize, si suali la kwamba nitakufa au sitokufa, kufa tutakufa, lakini suali ambalo ni lazima tujiulize, madha ba'da al-maut, baada ya kufa kuna nini? Wakati leo nina uwezo wa kuswali, nina uwezo wa kutoa zaka, nina uwezo wa kusaidia, nina uwezo wa kufunga, nina uwezo wa kutoa zaka, maisha ya kesho nitakuwa yote haya siyawezi. Maisha ya kesho nitakuwa siwezi kuswali, siwezi kutoa zaka, siwezi kufunga, siwezi kufanya amali nilizokuwa nikizifanya nilipokuwa hai. Suali ambalo kila Muislamu ni lazima ajiulize, madha ba'da al-maut, je, baada ya kufa watarajia umejiwekea kitu gani kitakachokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna watu ambao siku ya kiyama watakuwa fi jannatin wa nahar. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Watakuwa katika mabustani, mabustani ambayo mbele yao kwa pita mito ya maji, mito ambayo kuna kila sampuli ya uzuri ndani yake. Na kuna wengine ambao siku hiyo hawatakuwa katika fi jannatin wa nahar, watakuwa fi dhalalin wa su'ur, watakuwa katika moto wa as-sa'ir. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto huo. Madha ba'da al-maut, ili mwanadamu ajue kwamba baada ya mauti kuna nini. Ndugu zangu, mwanadamu akiokoka mahali pamoja ataokoka sehemu zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia yoyote ambaye atakapozikwa ndani ya kaburi atasalimika pale kaburini, basi hata yaliyoko baada ya kaburi pia atasalimika nayo. Na leo ndugu zangu, katika hutuba yetu kwa dakika tulizonazo, tunataka tuangalie ni mambo gani ambayo Muislamu akiyafanya hatosalimika ndani ya kaburi. Na kutosalimika ndani ya kaburi Maana yake ni kuadhibiwa ila yaumil qiyama. Na ni mambo gani ambayo Muislamu akishikamana nayo ataokoka ndani ya kaburi? Na kuokoka ndani ya kaburi ni kusalimika ila yaumil qiyama. Kuna mambo ndugu zangu Waislamu leo sisi twayafanya, waweza ukayaona madogo, waweza ukayaona hayana uzito wowote, lakini mambo yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kuwa mambo hayo yaweza yakakuokoa na adhabu ya kaburini, na yaweza yakakuokoa na yaweza yakakuangamiza ukapata katika adhabu za kaburi. Na mahali pakubwa ndugu zangu, kabla hatujazungumza kufufuliwa, kabla hatujazungumza kuhisabiwa, kabla hatujazungumzia sirat kwamba kuna watu watapelekwa peponi, kuna watu watapelekwa motoni, kila Muislamu katika sisi ajiulize, siku nitakapoingia kaburini nitaokoka? Kwa sababu ukiokoka kwenye kaburi, ndugu yangu, katika kuhesabiwa mambo yako yatakuwa ni mepesi, katika sirati mambo yako yatakuwa ni mepesi, katika mizani mambo yako yatakuwa ni mepesi, katika ardhi mambo yako yatakuwa ni mepesi, kila mahali mambo yako yatakuwa ni mepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia jambo la kwanza ambalo mtu akishikamana nalo hawezi kusalimika na adhabu za kaburi ni kutojitakasa kutokamana na mikojo. Waweza ukaona ni jambo dogo, lakini kule kukojoa, kufanya haja ndogo, na ikawa hujiepushi na haja ndogo, wajisaidia mikojo ya rukaruka katika miguu, haja ndogo yaingia katika nguo, yapakapakika pakika mikononi, waweza ukaliona ni jambo dogo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo watu wengi siku ya Kiyama, watu wengi wanapotiwa ndani ya makaburi yao huadhibiwa kwa sababu ya jambo hili. Mtume katika hadithi akasema, inna ammata adhabil qabri min albauli, hakika wengi wanaoadhibiwa kaburini leo hawaadhibiwi kwa sababu nyingine, waadhibiwa kwa sababu ya mikojo yao. Sasa wanazuoni wataka nini? Ukisoma katika Bulughul Maram, katika Subulus Salam, sherehe ya Bulughul Maram, Al-Imam Muhammad As-San'ani wakati akieleza hadithi hii ya kukojoa asema mtu asikojoe ikawa mikojo ya mrukia rukia miguuni, na lau imeruka miguuni kwa bahati mbaya, iwe mtu ataisafisha miguu kama ile. Mtu asikojoe mikojo ikawa yamuingia katika nguo, na lau itabahatika kwa bahati mbaya imeingia katika nguo, mtu akiondoka aende akajinadhifishe. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo Mtume amelitaja, na tutalitolea hadithi yake. Jambo la pili ambalo Mtume amelitaja kwamba siku ya Kiyama ndani ya kaburi watu wengi waadhibiwa nalo, Mtume ametaja annamima, kutongeleza. Kutongeleza ni kubeba maneno ya fitna. Uchukue maneno ya huku hukutumwa, yawe yamesema ukweli, yawe hayakusemwa ukweli, lakini uyachukue maneno ya huku uyapeleke kule, uyabebea kule, uyalete huku. Lengo lako la kugurisha maneno huku na huku ni uwaone watu ima wamepigana, ni uwaone watu wameteta, ni uwaone watu wamefungiana mdomo, ni uwaone watu hawana maelewano. Utaliona hili jambo ni dogo, lakini Mtume katika hadithi asema ya kwamba watu wengi waliomo ndani ya makaburi yao leo waadhibiwa kwa sababu ya kugurisha maneno ya fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuwatembea na maswahaba. Mtume akafika mahali pana kaburi mbili. Mtume akasimama katikati akawa yuwasikiliza.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu ni kusikia watu wanavyoadhibiwa kaburini. Na Mtume alikuwa akisikia watu wanavyostareheshwa ndani ya makaburi yao. Hata alipozikwa Saadi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumza na masahaba, kisha akawaambia kaburi ya Saadi imembana kidogo. Saadi kaburi yake Mtume amejuaje? Kisha Mtume akasema, na lau kuna mtu ambaye angelisalimika na kubanwa na kaburi angelisalimika Saadi. Lakini maadamu Saadi amebanwa kidogo, hata ukawa mtu mwema na wewe ukizikwa itakubana kidogo, kisha itakuachilia. Ikiwa ni muovu ikikubana itaendelea kukubana. Mtume akasimama akawa yusikiliza. Kisha akawaambia masahaba, hawa waliozikwa katika haya makaburi mawili, innahuma la yu'adhabani, hawa watu wawili hivyo sawa katika adhabu. Mtume akawaambia, wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi na kosa kubwa. Yani Mtume amaanisha yale makosa waliokuwa wakiyafanya wao, waliokuwa wakiyaona madogo. Bala innahu kabir, lakini madhambi yenyewe kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa, si madogo. Mtume akawaambia, huyu wa kwanza, fakana la yastanzihu min albauli, huyu wa kwanza akikojoa alikuwa hajitakasi na mikojo yake, mikojo ilikuwa ikimuingia, yuadhibiwa kwa sababu ya mikojo. Wa amma al-akharu, ama hili kaburi jingine, fakana yamshi bin namima, yuadhibiwa kwa sababu alipokuwa duniani kazi yake ilikuwa ni kubeba maneno ya fitna na kuwagonganisha watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba haya ni madhambi mawili ambayo siku ya Kiyama mwenye kuyafanya ajue, mtu akizikwa ajue ikiwa anayo leo, ajue kwamba hatosalimika na fitna wala hatosalimika na adhabu za kaburini. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, nileteeni miti miwili. Katika riwaya miti miwili, katika riwaya nyingine kumeletwa mti mmoja. Mtume akaugawanya nusu kwa nusu, mmoja akakita upande wa kaburi hili, mwingine akaukita kaburi hili. Kisha Mtume akasema, la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, pengine Mwenyezi Mungu atawapunguzia adhabu mwida hii miti haijakauka, pengine. Lakini ndugu zangu, angalia makosa mawili ambayo watu leo huyaona ni madogo, lakini ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukidumu kuyafanya, siku ya Kiyama atakwenda kukujalia ndani ya kaburi yako uwe na wewe ni katika wenye kuadhibiwa. Jambo la tatu ambalo Mtume amelitaja katika mambo yatakayowafanya watu wengi ndani ya makaburi yao waadhibiwe ni alghiba, kusengenya, kumtaja mtu kwa jambo ambalo kwamba si zuri kumsema mbele za watu, hata kama jambo lile analo. Ieleweke ndugu zangu Waislamu, kusengenya si kwamba wamtaja mtu kwa jambo ambalo hana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambia masahaba masala ya madhambi ya kusengenya, masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, kusengenya nini? Mtume akawaambia, dhikruka akhaka bima yakra, ni umtaje mwenzako kwa jambo ambalo kwamba lamchukiza. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, ikiwa ninayemzungumza mambo anayo ni mzinifu, yuwala riba, je, ikiwa anayo? Mtume akamwambia, ikiwa anayo ni kumsengenya, na ikiwa hana umemzulia urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maal asafi shadidi, ndugu zangu, masikitiko makubwa, zamani watu walikuwa wakisema mambo ya kusengenya ni mambo ya wanawake. Zamani watu walikuwa wakisema ukiona wanawake wameketi kwenye baraza basi ujue ndani wamzungumza mtu. Siku hizi imekuwa si ya wanawake tena, hata wanaume. Si mahali pengine twasengenyana mpaka misikitini, Sheikh. Misikitini ndugu zangu, ukienda ukiona watu wameketi wazungumza, aghlabia siku hizi hakuzungumzwi qala Allahu Wala hakuzungumzwi qala Rasulullah. Watu wazungumza fulani, wamsema fulani, watu wamzungumza yule. Kwa hivyo imekuwa watu wakisema tabia za kike, leo imekuwa tabia za kiume. Ikiwa watu walikuwa wakijua wakisema kwamba kusengenyana ni kwenye mabaraza ya nje, leo tumefikia mahali mpaka ndani ya misikiti watu husengenyana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Mi'raj, alipita mahali Mtume akamuona bwana ambaye hizi midomo yake hii imepasuliwa. Kisha mtu yule Mtume asema amemuona yuwalishwa mawe ya moto na majivu ya moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Jibril, huyu nani? Na wale mabwana wana kucha za shaba, yuwala mawe ya moto na jivu la moto, midomo huyu imepasuka na kucha za shaba, yuwajipara uso, akiurarua uso wake watoka damu. Mtume akamuuliza Jibril nani? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wakiketi mahali, wakiketi katika baraza, hawana ya kuzungumza zaidi ya kuwazungumza wenzao, zaidi ya kueleza kasoro za wenzao. Haya ndiyo malipo yao. Wanazuoni katika kulitaja hili jambo, Sheikh Muhammad Al-Arifi wakati akizungumza mambo yatakayomfanya mtu siku ya Kiyama katika kaburi aadhibiwe, amesema hili pia ni mojawapo, ni katika mambo ambayo mwanadamu akishikamana nayo ajue ndani ya kaburi yake atakwenda kuadhibiwa. Jambo jingine ambalo ulama wamelitaja ni al-ghulul, kuficha ghanima. Kuficha ghanima. Watu wamekwenda, ndugu zangu, mahali wakafanya jambo kwa pamoja, watu wakapata kipato. Wewe kwa sababu hukuonekana kwamba umepata ukakificha kile chako, wenzako wote wakatoa wakagawanya sawa sawa, wewe una kitu ambacho umekificha, imekuwa ni chako peke yake, hukukitoa mbele za watu, utaona ya kwamba umepata, lakini ujue siku ya ukifa ndani ya kaburi yako, ndugu yangu Muislamu, ni katika mambo ambayo yatakujalia uadhibiwe nayo, al-ghulul. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Khaibar, baada ya kuwa ameshinda, amepata ghanima, Mtume wakati warudi alifika mahali Wadi al-Qura, ikawa kuna mtumwa aitwa Mid'am, yuwamtengeza farasi wa Mtume Muhammad. Ghafla akapigwa chembe akafa. Masahaba wakaanza kusema, mashallah, Mid'am ni mtu wa peponi, ameuliwa katika jihad, ameuliwa, ameuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, aliyewaambia kwa Mid'am yuenda peponi nani? Akawaambia, tulipokuwa Khaibar kulikuwa na kitambara ambacho ni katika ghanima. Mid'am badala ya kile kitambara kukitoa mbele za watu kichanganywe na ghanima nyingine watu wagawanyiwe, alikichukua kile kitambara akakificha. Mimi namuona Mid'am hivi sasa kile kitambara amefungwa nacho ndani ya shingo, yuadhibiwa nacho ndani ya kaburi yake, yuadhibiwa na kitambara. Hapo hapo akasimama sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na mimi nilipata viatu kule nikavificha. Akakimbia akamletea Mtume, nilikuwa nimevificha lakini navitoa. Mtume akamwambia, shirakani, viatu viwili, viatu vya kanda, viatu viwili kama champali, lakini lau usingelivitoa ingelikuwa ni adhabu kwako ndani ya kaburi, kwa sababu umeficha ghanima. Kwa hivyo ndugu yangu, usione mmefanya jambo na wenzako kwa sababu wajulikana ukatunukiwa kwamba uwape na wenzako ukaficha, kisha ukaona umefaidi. La, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi asema atakayefanya ghulul ajue ya kwamba ndani ya kaburi hatosalimika na adhabu ya kaburi. Mtume Muhammad akataja jambo jingine, na haya yote tunayoyataja ndugu yangu leo katika maisha twayaona mambo madogo. Masala ya kukojoa bila kuchunga mikojo yetu, masala ya kubeba maneno ya fitna, masala ya kusengenyana, masala haya mtu kupewa kitu akawaficha wenzake, haya Yote leo twayaona katika maisha ni mambo madogo. Mtume ametaja jambo jingine ambalo pia sisi baadhi yetu aliona ndogo. Mtume amezungumzia alfitru yaumin min Ramadhan amdan, katika Ramadhani kula kusudi bila ya dharura yote. Na mwajua kwamba inapofika Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu atuletee mwezi wa Ramadhani, unapofika mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao ima watajisingizia maradhi na hawana maradhi, au watajisingizia dharura na hawana dharura zozote, sababu wakimbia kule kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote ambaye atakula siku moja katika Ramadhani kusudi, hata akalipa mwaka mzima, ile saumu ya mwaka mzima haiwezi kulipia ile siku moja ya Ramadhani aliyokula kusudi. Yote haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza, na kila mmoja Mtume ameeleza hadithi zake kuonyesha ya kwamba kuna watu siku wakizikwa ndani ya makaburi yao hawasalimiki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume asema laula antadafanu, lau mungelikuwa hamzikani, la da'awtu Allah an yusmi'akum adhab alqabri kama asma'u minhu. Mtume asema ningelimuomba Mungu mkimzika mwenzenu msimame juu ya kaburi mumsikie mwenzenu kule chini anavyopigwa mangoto au anavyofurahishwa kule ndani ya kaburi. Mtume asema lakini kwa sababu mwazikana hamuwezi mkasikia. Mwenyezi Mungu akajalia wanaosikia adhabu za kaburini ni mtumi, ni mnyama yoyote anayepita kwenye kaburi. Ikiwa aliyezikwa yuadhibiwa, ukamuona mnyama ametulia kwenye kaburi yuwaisikia adhabu anayoadhibiwa mwenye kaburi, hawezi tu kuizungumza. Hii ndio hali ya binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kwamba kitamuokoa mtu ndani ya kaburi kama haya mambo tunayoyafanya: kuswali, kufunga, kutoa zaka, kusaidiana. Mtume katika hadithi asema mwanadamu akizikwa, swala yake huja upande wa kichwani. Ukishakumtia mtu ndani ya kaburi, ile swala huja ikasimama upande wa kichwani. Zaka huja ikasimama upande wa mkono wa kulia. Saumu huja ikasimama upande wa kushoto. Kule kusaidia watu, leo umemsaidia huyu shilingi 10, kesho umemsaidia yule shilingi 20, kesho kutwa umemnunulia mtu mfuko wa unga hajiwezi, utaona kwamba wapoteza. Lakini Mtume asema ukisha kuzikwa, ile kusaidia saidia watu huja ikasimama kwenye miguu yako. Mtume Muhammad asema zile adhabu za kaburi na zile fitna zikija upande wa kichwani, swala huziambia zile fitna na adhabu, hamuwezi mkapita. Huyu bwana alikuwa ni khamsu salawat. Adhabu zikija upande wa kuliani, zaka huziambia zile adhabu, hauwezi ukamuadhibu huyu kwa sababu alikuwa haachi kutoa zaka. Ikiwa itakuja upande wa kushotoni, saumu itaiambia adhabu, huwezi kumpata kwa sababu alikuwa akifunga faradhi na sunna. Na ikiwa itakwenda kwa upande wa miguuni, yale mambo mazuri aliyokuwa akifanya ataiambia adhabu, huwezi kumpata kwa sababu alikuwa akisaidia watu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maisha tunayoishi leo kama tulivyoanza kuzungumza ni sehemu tu katika maisha ambayo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna mambo leo hapa duniani ndugu zangu ukiangalia ndiyo mfano wa kuondoka duniani. Wewe iangalie, angalia haya magari tunayopanda. Angalia kila mmoja ana stage yake hushuka. Tupande sote hapa. Kisha kila mmoja ana stage yake hushuka. Mpaka ikifika mwisho wa gari huwa haina mtu yageuze ichukue watu wengine. Basi ndiyo maisha tunaloishi kila mmoja katika sisi. Hii safari ambayo tusafiri kuna siku yake ya kushuka. Tatizo hatujui tutashuka vipi, kwa sababu gani, tutashuka wapi. Lakini kila mmoja kuna siku atashuka, kisha atawaacha wengine waendelee na safari. Mwisho wa safari hii ni mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia hakuna mtu, ndio safari itakuwa imekoma.
Tuanza safari nyingine baada ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejiliwa na sahaba, amwambia Mtume, ya Rasulullah, jana usiku nilikuwa safari na Madina, nikaingia usiku. Nilipofika nje ya mji nikaona ni usiku, nikafunga hema langu nilale ili leo asubuhi niingie mjini. Lakini ya Rasulullah, wakati niko usingizini sikujua kwamba hema langu nimelifunga kwenye kaburi la mtu. Ghafla nikaamka usingizini, nikasikia ndani ya kaburi kuna mtu yasoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alisoma ya Rasulullah kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndiyo sauti ikanyamaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huyo ni mtu ambaye alipokuwa duniani alikuwa haachi kusoma tabarakalladhi biyadihi almulk. Kisha Mtume akamwambia huyu sahaba maneno haya, akamwambia hiya almani'a hiya almunjiya tunji sahibaha min adhabi alqabri. Mtume akamwambia hiya almani'a, Suratul Mulki ndiyo yenye kuzuia, hiya almunjiya ndiyo yenye kuokoa, tunji sahibaha min adhabi alqabri, humuokoa kila mwenye kuisoma kutoka na adhabu ya kaburini. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad akasema, yoyote ambaye atakuwa na mazoea ya kusoma Suratul Mulki usiku, yoyote atakayekuwa na mazoea ya kusoma tabarakalladhi biyadihi almulku usiku kabla ya kupambazuka, Mtume asema huyu mtu akizikwa kule kaburini, Suratul Mulki ndiyo itakayosimama imtetee, hataulizwa wala hatoadhibiwa, kwa sababu Suratul Mulki alikuwa na mazoea ya kuisoma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo tumesema tuyazungumze leo kwa sababu kila mmoja katika sisi yuwatafuta kuokoka, na kila mmoja katika sisi yuwatafuta saada, yuwatafuta maisha mazuri. Ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo hapa duniani watafuta maisha ya kuwa na nyumba nzuri, uwe na gari mzuri, maisha yako watu wayaone kuwa ni maisha bora, basi namna hiyo hiyo jua ya kwamba maisha haya yana kikomo. Maisha ambayo yako mbele yetu ni maisha marefu zaidi. Ukiokoka ndani ya kaburi utaokoka siku ya Kiyama. Ikiwa kwenye kaburi hukuokoka, basi ndugu yangu Muislamu, kwa hadithi za Mtume ni kwamba yaliyoko baada ya Kiyama ni magumu zaidi kuliko yale ambayo yamo ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mzuri, asituondoshe duniani ila kwa kilma cha la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tuwe upate wepesi katika fitna za kaburi, tusiadhibiwe wala tusipate fitna kama hizi. Waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu inshallah awarahamu, na sisi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.